Ndugu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufungulia channel ya Jiver Kasigara, ni kikundi cha watu wanaojihusisha na masuala ya ujenzi wa majengo mbalimbali. Tunajenga kwa bloko, hata kwa tofali za kuchoma, na tunajenga katika tu viwango vizuri. Na hapa tupo mkoa wa Kigoma, ndo ambapo tunafanya hii kazi. Kwa hiyo hapa tumejenga fensi na nyumba ndani. Nyumba yenyewe ndio hii hapa, ni kajumba kadogo kwa ajili ya jiko na store na sehemu ya kufugia kama kuku au kuweka vitu mbalimbali. Hapa ni kachumba na sebule nakaona. Alafu hapa nilipo ni single. Tumetengeneza, tumedesign madirisha ya mbele, huku ni mbele, huku mbele, huku ni nyuma. Tumeona huku kwa nyuma kwa sababu unaona kama kuna kamsitu, mtu anaweza akaja akafanya uhalifu. Kwa hiyo tumedesign madirisha tukaweka mbele ili kuwa na usalama, maana huku ndani humu unapoona kuna migomba ni ngomeni. Kwa humu ngomeni kunakuwa na usalama, ndio maana tumeweka madirisha yawe ndani. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta tukakufanyia kazi, na tunafanya kazi kwa haraka bila usumbufu. Tunafanya kazi mazingira yote ya Tanzania, na tumewafanyia kazi watu mbalimbali waliotupata katika mitandao, na hakuna shida kabisa. Unaweza ukaingia kwenye channel yangu ukaangalia, huwezi kukuta mteja analalamika kwamba huyu fundi ni tapeli. Hapana, kila ninayemfanyia kazi namfanyia kazi kwa nia moja na kwa moyo mmoja, na tunapomaliza kufanyana kazi tunakuwa kama ndugu. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya kazi kama karama. Na pia sifa nyingine, sisi ni walokole, tumeokoka, tunampenda Yesu. Kwa hiyo mara nyingi tunajikita na uaminifu. Tunaamini kumuibia mtu simenti ni dhambi. Tunaamini tukifanya vitu vya kumtapetapeli mtu hatuwezi kwenda mbinguni. Kwa hiyo imani yetu ni hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kumsumbua mteja. Mara nyingi sisi ndo tumekuwa tukisumbuliwa. Kuna watu wasio waaminifu wamekuwa wakitusumbua kwenye malipo, lakini sisi tunamwambia Mungu, Mungu ndo anayefanya jambo. Unaweza ukaona hapa ni sehemu ambapo tunachanganyia mchanga kama mnavyoona, tunauzungusha mpaka huku nyuma tunakojengea. Kwa hiyo tunajituma kama mnavyomuona fundi anapeleka maji hapo, unaona. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa nia moja. Tumekuwa tukifanya kazi sehemu nyingi, Dar es Salaam, Arusha na sehemu nyingine tu tumekuwa tukifanya kazi. Kwa hiyo unaweza ukatutafuta kama utahitaji, kama utaona labda ni matapeli basi. Manake mitandaoni kumekuwa na wimbi la matapeli. Kwa hiyo kila anayefanya anaposti vitu mtandaoni anaonekana tapeli, lakini mtandaoni kuna fursa, na fursa zenyewe ndo hizi. Unaweza kupata mafundi ambao hawawezi kukusumbua, lakini ingawa kuna mabosi wengine pia wasumbufu. Unaweza ukakuta bosi amewapa kazi watu, kumbe wao ndo wasumbufu, kumbe bosi ndo msumbufu, alafu anawaona mafundi ndo wasumbufu. Unaona, kwa hiyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine sio waaminifu, anakupa kazi anaanza kukusumbua, material hana, ameishiwa material, anakuambia nenda ukapumzike, nikipata material nitakuita. Unaenda unakaa na wewe unapata kazi nyingine, yeye ndo anapata material, anaanza sasa kukulazimisha uache ile kazi uende tena kumfanyia yeye kazi Ambavyo ilitakiwa na yeye akuvumilie, inakuwa iko hivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine sio waaminifu kivile, unaona. Kwa mimi ninawashukuru sana watazamaji wangu ambao wanapenda kufuatilia chaneli yangu ya Jiver Kasigara. Naomba muendelee kunishika mkono ili nifike mahala fulani. Nawashukuru sana na nawatakia kila la heri. Lakini nachoweza kuwashauri labda ambao hawajajenga, kuna njia nyingi za namna unaweza ukajenga. Unaweza ukanitafuta WhatsApp kwa namba 0766555867. Unaweza ukanipata nikakupa ushauri, nikakupa namna ufanyeje ili uweze kujenga hata kama una pesa kidogo kidogo. Na pia kuna watu wengine wamekuwa wakitumia namba yangu kwa ajili ya kutapeli. Labda nikuambie wewe unaofikiri unaweza ukanitapeli, mimi ni fundi msomi ambaye najua ninachokifanya. Kwa hiyo unaweza ukaona nimetaja hii namba ukaitumia kama njia ya kunitapeli, utapoteza muda. Maana mimi ni fundi nayejielewa na sikurupuki. Kwa hiyo na hii ilikuwa tahadhari tu kwa matapeli. Kwa hiyo nawatakia kila la heri na utazamaji mwema. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike video hii ili kuzidi kunipa sapoti katika shughuli hii ya ujenzi. Tunajenga, tunapaua, tunafanya finishing na mambo mengi tu mazuri ambayo tunaweza tuka design ya kisasa tunafanya. Lakini pia unaweza ukawa wewe hutaki nyumba za kisasa, unataka za kizamani, pia tunakujengea kizamani. Hata kama ni nyumba ya nyasi unataka tukupaulie kisasa. Unajua kuna nyumba za nyasi za kisasa, tunakupaulia kisasa kabisa vizuri, haina shida. Kwa hiyo unaweza ukawa unataka, kuna nyumba zinaitwa dome house, nyumba za duara zile ambayo inakuwa imewezekewa udongo kote, simenti, tunakutengenezea. Kwa hiyo tunajitahidi kiasi fulani na Mungu anatusaidia. Basi niwatakie kila la heri na asanteni sana kwa kunisikiliza.